أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العالم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. صدق الله العلي العظيم. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutupa taufik na kutuwezesha kuonana tena kwa mara nyingine hii ya pili ya Idi hii Eidul Adha ya mwaka 1444 Hijria. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu tunao wenzetu, wazee wetu, waanzilishi wa mahala hapa na sehemu hii ambao tumeswali nao Eidul Fitri, lakini hawakuweza kuidiriki Eidul Adha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewachagua wao. Kwa hivyo sisi ambao Mwenyezi Mungu ametupa taufiki ya kubakia, iko haja ya kumshukuru na kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Khutba yangu ambayo itakuwa fupi kwa sababu naamini mnataka kutoka kwenda kuchinja, khutba yangu haitochukua zaidi ya dakika 20. Na katika khutba hii nalotaka kulifanya ni kutaka kuwapongeza mahujaji, hani'an lilhujjaj, ni kutaka kuwapa mkono wa hongera mahujaji ambapo siku ya Eid wameshatoka Arafa, wameshatoka Muzdalifa na wako Mina wakimpiga mawe shetani mkubwa. Kwa ibara nyingine nzuri, wako mwisho mwishoni mwa kumaliza ibada kubwa hii ya hija. Kwa hivyo hanian lilhujjaj, hongera kwa mahujaji. Hongera kwa lipi? Kwa mambo matano. Jambo la kwanza ni kwa kuweza kwao kuhudhuria kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakka, hakika nyumba ya kwanza iliyowekwa hapa duniani kwa watu ni ile nyumba iliyokuwepo katika ardhi ya Makka. Mubarakan, ni nyumba yenye baraka, ni nyumba yenye taufiki, ni nyumba yenye ridhaa za Mungu, na ni muongozo lilalamin, kwa viumbe wote, na ni muongozo kwa wanadamu wote, na ni muongozo kwa viumbe vyote vilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hongera kwa watu ambao wamefika kwenye nyumba ambayo ndiyo nyumba ya kwanza iliyowekwa hapa duniani. Hongera kwa watu ambao wamefika kwenye nyumba hii, an-nadharu ila al-Ka'bati ibada. Wamefika kwenye nyumba ambayo tendo la kukaa ukaiangalia al-Kaaba, husemi subhanallah, wala husemi Allahu akbar, wala husemi alhamdulillah. Tendo tu la kukaa unaiangalia al-Kaaba ibada.
Ni tendo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakulipa. Hongera kwa mahujaji. Al-Kaaba, unapofika mara ya mwanzo Al-Kaaba na ukamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa tendo la kuiona Al-Kaaba mara ya kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa chochote utakachomuomba. Na jambo hili lina tajruba na watu wengi waliokwenda hija wakamuomba Mwenyezi Mungu baada ya kuiona Al-Kaaba mara ya kwanza kwamba Mungu awarejeshe, na Mungu amewarejesha. Kwa hivyo hongera kwa watu hawa waliokwenda kuiona nyumba ya kwanza kabisa iliyowekwa hapa duniani. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, inna makkata baladun azzamahu Allah wa azzama hurmatah khalaqa makkata wa haffaha bil malaika qabla an yakhluqa shay'an min al-ard yawmaidhin kulliha bi alfi am. Allahu akbar. Maneno mazito na maneno makubwa. Hongera kwa mahujaji. Hakika Makka ni mji wa Mwenyezi Mungu ambao ameutukuza, heshima yake ameifanya kubwa, hadhi yake ameifanya kubwa. Ameiumba Makka, na baada ya kuiumba Makka, kando kando mwa Makka akawaweka malaika wa kuilinda Makka. Hilo ni kabla ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuumba chochote katika ardhi kwa muda wa miaka 1000. Al-Kaaba ipo. Wa awsala al-Madina bibaiti al-Maqdis thumma khalaqa al-ardha kullaha ba'da 1000 amin khalqan wahida. La ilaha illa Allah. Baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuiumba Makka, Makka ikabakia iko peke yake, imezungukwa na malaika wanailinda Makka. Mungu hajaumba chochote. Baada ya hapo kwa miaka 1000 akaumba Masjidul Aqsa, akaujenga Masjidul Aqsa kwa miaka 1000. Alafu baada ya hapo, yani ndani ya miaka hii 1000 baada ya Al-Kaaba, ikafuatia Baitul Maqdis iliyoko Palestine, iliyoko katika mji wa Jerusalem. Baada ya miaka 1000 sasa, alafu hapo Mungu khalaqa al-ardha kullaha, baada ya miaka 1000 akaumba ardhi yote, kila kilichomo katika ardhi kwa mara moja. Hanian lilhujjaj, hongera kwa mahujaji waliokwenda mahala hapa na wakaona mahala hapa. Lakini kubwa zaidi na la pili, hongera kwa mahujaji ambao wamekwenda kuitembelea na kuizunguka nyumba ambayo mjengaji wake na muendelezaji wake ni Nabiyullah Ibrahim alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam. Nabiyullah Ibrahim alayhi salam ndiyo huyu aliyemuumba Mungu, aliyemlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mungu, ewe Bwana wetu, mimi nimewaweka watoto wangu kwenye ardhi ambayo haina mimea yoyote, mbele ya nyumba yako tukufu. Nimewaweka pale wanangu Ismail na mama yake Hajar ili wasimamishe swala. Mungu, nakuomba nyoyo za watu, roho za watu zifanye zinawapenda watu hao, na uwaruzuku katika matunda, huenda wakamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dua ya Ibrahim, anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuibariki ardhi ya Makka. Lakini ninachokitaka mimi ni hiki: ni nani aliyeitangaza Makka Aliyeitangaza nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Nabiyullah Ibrahim. Nabiyullah Ibrahim ni abul adyani samawiya, ni baba wa dini zote ambazo zina asili ya kutoka mbinguni. Kila dini ambayo asili yake ni mbinguni, kiongozi wake ni nani? Ni Nabiyullah Ibrahim. Ni Nabii Ibrahim aliyesimama kwenye Al-Kaaba akawatangazia watu hija, waadhin fi nnasi bilhajj, akasimama ya atuka rijalan, wewe simama tangaza. Kipindi hicho hakuna simu wala hakuna spika, lakini anaambiwa simama tangaza, watu watakuja. Aliyesimama ni nani katika Al-Kaaba? Ni Ibrahim abul adyani samawiya. Kwa hivyo wanadamu wote unaotuona sisi hapa duniani wenye dini zinazorudi mbinguni, dini aliyoifunza Musa, dini aliyoifunza Isa, dini aliyoifunza Daud, dini aliyoifunza Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Baba yao ni Ibrahimu alayhi salam. Kwa hivyo Al-Kaaba ni mahala pa kuunganisha dini zote, ni mahala pa kuunganisha watu wa Taurati, ni mahala panapowaunganisha watu wa Injili, ni mahala panapowaunganisha watu wa Zaburi, ni mahala panapowaunganisha watu wa Quran, dini zote ambazo asili yake zinatoka mbinguni. Hongera kwa mahujaji waliofika mahala ambapo ni mahala pa kuunganisha dini zote takatifu zilizopo duniani. Lakini jambo jingine la tatu, la pili muhimu ni umoja. Jambo la tatu ni umoja wa Waislamu. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye ndiye ametufunza ibada ya hija na akatamka akisema wazi wazi, khudhu anni manasikakum, ibada yenu, ibada zenu, ibada yenu ya hija, amali za hija, hija inafanywaje, ichukueni kutoka kwangu. Sayyiduna Muhammad huyu ndiye anayehesabiwa duniani ni bingwa wa kutengeneza umoja, na hutuba yake aliyoihubiri Sayyiduna Muhammad, aliyoizungumza Sayyiduna Muhammad katika Jabalur Rahma, ni khutba iliyojaa masikitiko kwamba usije umma huu wa Kiislamu ukaja ukafikia mahala unazozana, ukafikia mahala yaktulu ba'dhuhum ba'dha, wanauana wenyewe kwa wenyewe. Hongera kwa mahujaji waliofika mahali ambapo Mtume alihubiri umoja na mshikamano kati ya Waislamu. Lakini jambo la nne na zuri, hongera kwa mahujaji ambao wamefika katika ardhi ambayo wamekutana, wamegusana, na huenda walisalimiana kwa mkono na mtu ambaye ndiyo muokozi wa umma huu, na mtu ambaye ndiyo matumaini wa umma huu, na mtu ambaye atakapodhihiri ardhi hii na dunia hii itakuwa kisiwa cha amani. Dunia hii na ardhi hii itakuwa mahala pa mshikamano. Dunia hii na ardhi hii itakuwa ni mahala watu wake wote ni wamoja, wanapendana, wanasikilizana, pamoja na tofauti zao walizokuwa nazo, wanavumiliana. Ala wa huwa al-imamu al-hujja al-muntadhar al-mahdiyu salawatullahi wasalamuhu alayhi. Hongera kwa watu hawa ambao wamekutana na al-Imamu al-Hujja al-Imamu al-Baqir salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Katika hadithi iliyopokelewa na Sheikh al-Kafi na sahib al-Kafi al-Sheikh al-Kulaini na maulama wengine, anasema Tamamul haji liqaul imam, la ilaha illa Allah. Kukamilika kwa hija ni kukutana na imamu. Kwa hivyo mahujaji wamekutana na imamu wa 12. Mahujaji wamekutana na al-Imamu al-Hujja. Je, swali, wamemtambua? Wamemjua? Wamemuainisha ndiyo huyu? Lakini yupo anahudhuria ibada ya hija. Na wale ambao wamefunguliwa macho ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yarauna alhaqiqa, wanayaona mambo, basi wanamuona al-Imamu al-Hujja kwa macho yao mawili. Tamamu alhaji liqa'u al-imam. Allahumma arina at-tal'ata ar-rashida wal-ghurrata al-hamida wa kuhul nadhiri binadhratin minni ilayhi wa'ajjil faraja. Lakini jambo la mwisho zuri, hongera kwa mahujaji kwa kufanikiwa kwao kulizuru kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Al-Imam Sadiq alayhi salam, idha hajja ahadukum, atakapokwenda hija mmoja wenu, falyakhtim hajjahu biziyaratina. Allahu akbar. Na ahitimishe hija yake kwa kutuzuru sisi. Asiondoke Makka mpaka akanyage ende Madina, akasimame kwenye kaburi la Mtume Muhammad, amwambie Mtume, assalamu alaika ya Rasulallah, amani we juu yako ewe Mtume wa Mungu. Na akashamaliza kumzuru Mtume Muhammad, ende katika ardhi ya Baqia, ende akamsalimie Sayyiduna al-Hasan al-Mujtaba, assalamu alaika ya sayyidi wa maulai. Ende Baqia akamsalimie Sayyiduna Zainul Abidin, assalamu alaika ya zainan lilabidin wa sayyidan lisajidin. Asiondoke mpaka ende Baqia akamsalimie al-Imamu al-Baqir, assalamu alaik ya baqira ulumi al-awwalina wal-akhirin. Mswaleni Mtume Muhammad. Virozo na maajabu. Idha hajja ahadukum falyakhtim hajjahu biziyaratina. Why? Limadha? Kwa nini? Lianna dhalika min tamami lhajj, kwa sababu tendo la kumzuru Mtume Muhammad na kumsalimia Mtume Muhammad na kuwasalimia maimamu, na Mungu sha Allah, virozo na maajabu, Mungu amependa, pamoja na ubadhirifu wa mawahabi la rahimahumullah, pamoja na ubadhirifu wao, lakini unapofika Baqia, makaburi yenye uhakika, makaburi ambayo hayana shaka, ni kuburu ahli lbait, ni makaburi ya ahlul bait. Na wenyewe mawahabi wanasema yale pale ndiyo makaburi ya ahlul bait. Maajabu na virozo, maajabu na virozo. Hongera kwa wale waliokwenda hija, na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kurudi kwao kutoka hija, mafunzo walioyasoma kule na wakayafanyia vitendo, wakayaishi, nao ni umoja kati ya watu wote, umoja kati ya dini zote. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mafunzo hayo yaletwe katika ardhi ya Tanzania. Tanzania yetu tuishi na kuendelea kuwa ni watu tunaoshikamana, tunaokaa vizuri. Hata tunapotetea haki zetu tunazitetea kwa misingi ya amani, kwa misingi ya mshikamano, kwa misingi ya umoja wetu uendelee kubakia. Na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mahujaji wetu watakaporudi kule, wameswali mashia, masuni, maibadhi, mawahabi kwenye msikiti mmoja chini ya imamu mmoja, chini ya imamu mmoja, madhehebu tofauti wameswali kwa pamoja, ishara ya kwamba madhehebu zote za Kiislamu zote hizi watu hawa ni wamoja.
Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mafunzo yale watakaporudi wayakite katika ardhi ya Tanzania. Tanzania iendelee kubakia mashia, masuni na maibadhi na madhehebu zote za Kiislamu ni kitu kimoja, wanakaa vizuri, wanazungumza mambo yao, wanafocus katika mambo ya mustakbal wa dini yao. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utulivu uliokuwepo Arafa, utulivu uliokuwepo Mina, amani iliyokuwepo Mina, namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watakaporudi amani hiyo iendelee katika ardhi yetu, ibakie katika ardhi yetu, iendelee kutawala katika ardhi yetu ya Tanzania. Lakini vile vile mama yetu kipendwa, Mama Samia Suluhu Hassan, daktari kipenzi chetu na rais wetu, namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya idi hii, idi ya kuchinja, namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mama yetu huyu ampe afya njema, mama yetu huyu ampe taufiki, mama yetu huyu amuondolee aina zote za hasad na mabalaa na matatizo, na wale wote wanaomchachafya kwa nia ya kumharibia waharibikiwe wao wenyewe, wala wasimharibie yeye. Yeye pamoja na wanaomsaidia katika kuongoza nchi hii, katika kutupeleka kwenye maelewano haya na mshikamano huu. Na sisi sote Waislamu, namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondolee aina zote za matatizo, aina zote za mabalaa. Mwenyezi Mungu atufungulie milango ya riziki. Mwaka ujao tukiswali Eidul Adha hapa, iwe gari zilizopaki za Waislamu pale mbele ni magari makubwa, ni magari ya thamani, na wala sio pikipiki na baskeli. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amani na mshikamano uendelee kubakia katika ardhi ya Tanzania. Tanzania iendelee kuwa kisiwa cha amani na mshikamano. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.